Hatimaye Donald Trump atoa kauli Ukraine warudishe pesa za Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani inataka irejeshwe fedha zote ambazo walizitoa kwa Ukraine kuwasaidia kwenye vita ya Urusi na Ukraine wakati wa utawala wa Rais Joe Biden, ambapo amesema kama Ukraine itashindwa kulipa fedha hizo, atatafuta namna yoyote ya Ukraine kufidia fedha hizo, hata ikibidi kwa kutumia rasilimali za Ukraine kama mafuta. Kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump inakuja wakati huu ambapo Marekani na Ukraine zinaendelea na mazungumzo ya kusaini mkataba wa dili kubwa kuhusiana na rasilimali za madini kati ya nchi zote mbili. Donald Trump ameendelea kusema kuwa najaribu kurudisha fedha ambazo rais aliyepita Joe Biden aliwapa Ukraine. Nataka Ukraine wakishindwa kulipa fedha hizi watupe kitu ambacho kitafidia fedha zetu na gharama nyingine zote ambazo Marekani iliwekeza Ukraine. Tunaomba watupe ardhi ya dimu ya mafuta, tutapata hela zetu zote ambazo Marekani iliwekeza Ukraine. Tutazipata hela zetu zote kwa sababu kilichofanyika hakikuwa sawa. Donald Trump aliendelea kusema kuwa chanzo kimoja cha habari kimeiambia AFP kwamba rais wa Ukraine Vladimir Zelensky hayupo tayari tena kusaini dili hilo na Marekani kwa kuwa ni hatari kwa maslahi ya Ukraine na rasilimali ya Ukraine, na kusema Ukraine inataka makubaliano yoyote yatakayofanywa na Marekani yahusishe kuhakikishiwa kupewa msaada wa kiusalama na wa kivita wakati wowote ikipigana na Urusi, lakini mkataba usihusishe Ukraine kutoa rasilimali zozote zake muhimu kama ardhi, madini, mafuta kuwapa Marekani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani inataka irejeshewe fedha zote ambazo walizitoa kwa Ukraine kuwasaidia kwenye vita yao na Urusi wakati wa utawala wa Rais Joe Biden, ambapo amesema kama Ukraine itashindwa kulipa fedha hizo atatafuta namna yoyote ya Ukraine kufidia fedha hizo, hata ikibidi kwa kutumia rasilimali za Ukraine kama mafuta. Mae Papa Francis bado hali yake sio nzuri. Hali ya kiafya kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis imeendelea kuibua wasiwasi kwa waumini wa kanisa hilo na watu wengine mbalimbali kote ulimwenguni baada ya Vatican kusema bado hali ya Papa ni mbaya kutokana na kuugua ugonjwa wa homa ya mapafu katika mapafu yake yote mawili, ambapo taarifa mpya zinasema anaugua na hali yake imekuwa mbaya zaidi. Vatican imesema bado Papa anapitia matatizo ya maambukizi kwenye njia ya hewa ambayo anahitaji apate oksijeni ya kutosha, ikiwa ni siku ya 9 tangu amelazwa hospitalini hapo Roma, Italia. Waumini mbalimbali wamekusanyika mbele ya hospitali hiyo alipolazwa Papa Francis mwenye umri wa miaka 88, ambapo wamepiga kambi wakimwombea na kusali rozari takatifu ili afya ya Papa iwe sawa na apone kabisa. Papa Francis alifanyiwa upasuaji na kuondoa moja ya mapafu yake alipokuwa kijana. Tangu wakati huo yumo kwenye hatari ya kupata maambukizi ya mara kwa mara ya njia ya hewa. Hata hivyo, hali ya kiafya yake imekuwa ikifuatiliwa kwa karibu miaka hivi karibuni kutokana na taarifa za kuugua karibu kila wakati. Ni taarifa kutoka nchini Italia. Hatimaye hali ya kiafya ya kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis imeendelea kuibua wasiwasi kwa waumini wa kanisa hilo na watu wengine mbalimbali kote ulimwenguni baada ya Vatican kutoa taarifa kuwa hali ya Papa ni mbaya kutokana na kuugua ugonjwa wa homa ya mapafu katika mapafu yake yote mawili, ambapo taarifa mpya zinasema anaugua na hali yake imekuwa mbaya zaidi. Wanafunzi 30 wakamatwa kisa kuwapiga walimu. Jeshi la polisi mkoani Geita limelazimika kutumia nguvu ya ziada kuwadhibiti wanafunzi wa shule ya sekondari ya wavulana ya Geita baada ya wanafunzi hao kufanya vurugu kubwa iliyoambatana na kuwapiga baadhi ya walimu wa shule hiyo iliyopo wilayani Geita mkoani Geita. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Adam Malo amesema tayari wanawashikilia wanafunzi 30 wanaotuhumiwa kufanya vurugu hizo, huku chanzo kikidaiwa ni mwanafunzi wa kidato cha 6 kukutwa akitumia simu ya mkononi na kusimamishwa masomo yake. Wanafunzi hawa 30 tunawashikilia na tunaendelea kuwahoji kutokana na vitendo vya vurugu. Siku ya tukio saa 2 kamili usiku, wanafunzi hao walianzisha vurugu kutokana na mwanafunzi mwenzao aitwaye Brighton Filipo kukutwa na simu ya mkononi kinyume na taratibu za shule Na alipewa adhabu ya kusimamishwa masomo kwa kipindi cha muda wa siku 73, na hali ambayo ilizua taharuki kwa wanafunzi na kuanza kufanya vurugu wakidai hajatendewa haki. Kaimu Kamanda Malo amesema baadhi ya walimu pamoja na walinzi wa shule hiyo wamejeruhiwa kutokana na tukio hilo na wametoa rai kwa wanafunzi kuheshimu sheria na taratibu za shule. Ni taarifa kutoka Geita. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Geita limelazimika kutumia nguvu ya ziada kuwadhibiti wanafunzi wa shule ya sekondari ya wavulana ya Geita baada ya wanafunzi hao kufanya vurugu kubwa iliyoambatana na kuwapiga baadhi ya walimu wa shule hiyo iliyopo wilayani Geita mkoani Geita. Rais ateua viongozi watano, ahamisha madisi wawili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha Daktari Vincent Namu Anei kutoka wilaya ya Bunda kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Maswa, huku pia akimhamisha Aswege Enoki Kaminyoge kutoka wilaya ya Maswa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia amemteua CPA Juma Ojwang Kimoli kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi shirika la ukaguzi na usimamizi vyama vya ushirika COASCO, akichukua nafasi ya Yona Kaligane ambaye amemaliza muda wake, na pia amemteua Profesa Edward Gamaya Hosea kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini hospitali ya Benjamin William Mkapa, akichukua nafasi ya Daktari Deo Mtasiwa ambaye amemaliza muda wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia amemteua Lonata Lumtunda Lugamwamu kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, akichukua nafasi ya Emmanuel Humba ambaye amemaliza muda wake. Jaji mstaafu Awazi Mohamed Bawazir ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya rufani ya zabuni ya umma PPAA, akichukua nafasi ya jaji mstaafu Sauda Msajili ambaye amemaliza muda wake. Na Balozi Ramadhani Mchombwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la viongozi kituo cha uhusiano wa kimataifa na Daktari Salim Ahmed Salim kwa kipindi cha pili mfululizo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha Daktari Vincent Namu Anei kutoka wilaya ya Bunda kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Maswa, huku akimhamisha Aswege Enoch Kaminyoge katika wilaya ya Maswa na kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia amemteua CPA Juma Ojwang Kimoli kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la ukaguzi usimamizi wa vyama vya ushirika COASCO, akichukua nafasi ya Yona Kaligane ambaye amemaliza muda wake, na pia amemteua Profesa Edward Gamaya Hosea kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini hospitali ya Benjamin William Mkapa, akichukua nafasi ya Daktari Mtasiwa ambaye amemaliza muda wake.